Of course wanakuambia wakati wa kupambania maisha, tupunguze kupambania mapenzi. Of course ni QTV Tanzania na mi official Kido. Sasa niko na steering wangu wa interview yangu ya leo anaitwa Bam Boy, mzee baba, inakuwaje?
Kama kawa mzee.
Good good.
Good sana.
Umekuja na furaha lakini tunaanza interview mzee wangu umepooza. Kwa nini labda?
Hamna ndugu yangu. So.
Nyanyua sura watu wakutazame kwenye screen kule.
Okay. Sawa. Hamna, ni kawaida tu.
Kawaida. Yaani kawaida yako kupoza.
Hamna, mi ni mtu fulani kwanza, mtaratibu, humble. Kwa hiyo ndio hivyo nilivyo.
Yaani kila sehemu.
Yaani hivyo, yeah.
Tabia zako ni tatu, mtaratibu na humble.
Yeah.
Mzee baba, naweza kusema kwamba ngoma ambayo watu wengi wamekufahamu ni ngoma ambayo umeimba kwa huzuni sana. Nataka kufahamu yale mazingira ambayo ulikuwa unatunga ile ngoma, na pia nataka kujua kwamba je, umeachwa? Maana ile mistari mtu akisikiliza bwana hana huruma. Huruma gani ambayo labda huyu mwanamke hana mpaka ukaamua kuimba kile kitu?
Yaani sisi tunafanya mziki. Na tumechagua kufanya mziki kwa sababu mziki pia ni biashara, mziki ndo kazi yetu. Kwa hiyo na mziki tunafanya kwa sababu ya watu. Kwa hiyo sisi, mimi kwa upande wangu nikitengeneza kitu lazima kwanza niangalie maisha ya watu. Watu wanapitia kitu gani, nyakati gani. Kuna watu wanaenjoy kwenye mapenzi na kuna watu wanaumia kwenye mapenzi. Kwa hiyo kuna mambo pia mimi nilipitia, lakini pia asilimia kubwa sana nimefanya mziki kwa ajili ya watu.
Okay, umetoa tracklist tatu lakini Huruma of course inapatia, ni inaitwa Huruma eh? Yeah. Huruma ndo ngoma ambayo ime take over kidogo kama imeenda viral, watu wengi wanaifahamu, lakini Machozi pamoja na ngoma nyingine, ngoma hii ya tatu ilikuwa ngoma Ulinidanganya, naona kama watu hawazisikilizi sana, hawazipi sikio.
Ulinidanganya.
Wewe unadhani kwa nini Huruma? Watu wanapenda sana mapenzi sasa hivi, that's why au wanatendwa sana kwenye mapenzi, that's why wameamua kuipenda Huruma.
Kwanza kabisa, nyimbo zangu zote za kwenye Better to Be Alone ni nyimbo zote za kuumizwa. Maadhi yote ni ya kuumizwa. Kwa hiyo Huruma ni nyimbo ambayo kwanza mimi pia kwa upande wangu ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda. Kwa hiyo ni nyimbo zote kali, lakini niliamua kwanza, hebu kwanza hauwezi kuwafanya watu wang'ang'anize kusikilize huku na huku na huku. Kwa hiyo lazima usimame kwenye njia moja. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikaona kwa hebu tuanze na Huruma. Baada ya Huruma tutaangalia tunaendelea na project nyingine kati ya zile zilizobakia au tunaletea kazi mpya. Yeah.
Hii tunataka kufahamu hizi tracklist ambazo umezitoa tatu. Mimi naweza nikawa naziita tracklist, lakini wewe kumbe ukawa unaziita mfumo wa AP. Ni nini hasa hizi ngoma labda? Ni extended playlist ambayo labda umeamua kuachia mashabiki zako ukisikiliza, au uliachia moja moja lakini zote ukaamua kuziweka cover Better to Be Alone?
Mwanzo nilitaka nitoe nyimbo moja ambayo ni Huruma, lakini katika kukaa kujadiliana na watu wangu ambao familia yangu ambao tunashirikiana, tukafikiria kwamba tukitoa nyimbo moja, kuna mtu amekusikia kwenye Huruma, anatamani akusikie huyu jamaa akiimba kwenye nyimbo nyingine anakuaje. Kwa hiyo katika kufikiria tukaona hebu kwa tuachie tufanye hizi ngoma, tutoe ngoma tatu. Tusitoe EP kwa sababu watu wengi wanatoa EP. Tufanye ngoma tatu tutoe tu. Lakini sasa hizi ngoma tatu hatuwezi tukatoa kila ngoma ina cover yake na imejibeba yenyewe. Kwa hiyo tufanye tuzitoe kwa pamoja. Na ukicheki hizi ngoma zote ni za kuumizwa. Ndio maana tukaita Better to Be Alone. Bora peke yangu ni hivyo.
Huu mfumo wa wasanii wachanga kutoboa katika tobo la game la mziki umekuwa kama unaendana hivi. Tukitazama nyuma, tukirudi kidogo long time kidogo, tukimwangalia mtu kama Marioo ameanza kutoboa na ngoma ambazo zilikuwa zinahuzunisha. Tunaona watu kama kina Dayo nao wametoboa katika ngoma za kuhuzunisha, lakini pia wewe naye tunaona unapita katika mistari ile ile au katika hatua zile zile, na tumeona umetoa ngoma zote zinahuzunisha. Labda mnadhani mashabiki wanapenda hizi ngoma, that's why mnaamua wasanii kuimba hivi, na mnaamini kwamba katika huu muziki ambao mnaimba nyewe wa kuhuzunisha ni kwamba mtatoboa zaidi kuliko msanii, kuliko muziki wa kudansi?
No. Lakini mwanzo tunasemaga, unajua kwanza Watanzania wengi ni wa hali ya chini. Alafu Watanzania wengi wanapitia vile ambavyo tunaanza navyo. Kwa kabla hujaenda mbele, kwanza anza na watu hawa hapa ambao Wao wakikusikia, yani unawagusa kwenye mioyo yao. Kwa mfano mimi nimetoa Huruma, DM zimekuwa nyingi bro. Namshukuru Mungu kwanza, sikutegemea kama ingekuwa vile. Alafu ukicheki watu wengi wanaongea kwamba da, yani unajua kitu ulichofanya bro, kama umeniimbia mimi. Kuna mamanzi pia, bro, bro umefanya kitu yani ile story uliyoimba ni ya kwangu kabisa, umeona? Kwa hiyo wewe imagine kwamba nimefanya kitu ambacho wewe umewaza kwamba nimefanya kitu kama mtu fulani labda alivyotoka nimemuigia yeye, lakini kumbe mimi nilifanya kitu kwa kuwalenga watu hao. Lakini pia imekuwa kubwa kwa upande wangu kwa sababu naweza kusema kubwa kwa sababu siwezi mimi nikajilinganisha kwa mfano msanii anatoka WCB ama anatoka Konde Gang, anatoka King Music, kwa sababu wao wanakuwa na ukubwa zaidi. Tayari wao wana njia na watu ambao wanawashika wana njia kubwa. Ushaelewa? Lakini kwa upande wangu mimi mdogo nilioanza nao, hata nikipata watu 100 bro ni wengi sana. Watu 100 hapo kuwasimamisha uwanjani ukiambiwa wamshabikie Bamboy bro, inakuwa bonge la show, unajua hilo. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, na nitaendelea kufanya kazi nzuri. Na tumeanza na hizi kulia, lakini next project bro itakuwa ni best. Yani itakuwa ni noma, itakuwa bombastic. Yeah bro.
Upo katika game ya mziki ambayo ina wasanii wengi sana wanafanya vizuri. Utofauti wako wewe na wasanii wengine ambao sasa hivi wanafanya vizuri ukoje?
Hebu rudia tena.
Utofauti wako wewe na wasanii waliokuwa katika game ya Bongo Flava sasa hivi na wanafanya vizuri uko wapi?
Utofauti wangu mimi upo kwa sababu mimi ni Bamboy na wao ni wao. Alafu pia mimi nachokiwaza sidhani kama wao wanakiwaza, kwa sababu mimi naamini kila msanii anawaza kitu chake na ana malengo yake na anatamani afike kwa hatua yake. Kuna mtu anafanya muziki kwa ajili ya wanawake, kuna mtu anafanya muziki kwa ajili ya maisha, kuna mtu anafanya muziki kwa ajili ya maisha na kutangaza nchi yake. Kwa hiyo mimi nipo kwenye huko mbele kabisa. Yaani kama nataka nifanye maisha, nipate maisha mazuri kupitia muziki wangu, nitangaze nchi yangu, na siku moja na mimi nionekane, yule ni Mtanzania lakini nimeba.
Sawa, lakini sasa katika upande wa uimbaji, labda wewe tukifananisha na kina Dayo hao ambao wasanii wanakuja, yes, labda utofauti wako wa uimbaji ukoje sasa hapo? Unajua lazima uje na kitu kipya labda. Tumeona kwamba kuna ngoma yako kile kipande ambacho umeimba katika Huruma, tumeona watu wengi wanafananisha na melody ya Harmonize. Nimekiona hicho kitu na sidhani kama umekutana nacho. Watu ile melody wanafananisha na melody ya Harmonize. Sasa nataka kufahamu hapa utofauti wako wewe na wasanii wengine uko wapi?
Kwanza kabisa, ili kuwa wewe, ili kufanikiwa, lazima ujifunze kupitia watu. Kwa hiyo mimi nawaahidi watu ambao wanaosema kwamba mimi leo na sound kama Harmonize, labda na sound kama, nimeona comment pia watu wengine wanasema unauwasilii kwa mbali, wengine afu kama Harmonize pia kwa mbali, lakini bro unajua endelea kukaza. Na mimi nikawajibu na nawaahidi pia kufanya vikubwa zaidi na kujitafuta na kubadilika zaidi. Lakini next project bro ndo watajua kama mimi nafanana au nipo tofauti like, na yani hebu acha tufanye muziki afu wataona bro.
Okay. Kuna game ya muziki umekuja kushindana au umekuja kuuza sura?
Bro, muziki naweza kusema kwanza mimi nafanya muziki wangu na nafanya muziki kwa sababu napenda, nafanya muziki kwa sababu ya maisha. Muziki kuna watu waliotangulia nimekaa nao pia, mabraza zetu. Muziki una vita. Muziki ili kufanikiwa kuna mengi utapitia. Niliambiwa, japo kuna machache labda nimekutana nayo kwa sababu kuna watu nishai kufanya nao kazi wakubwa, nishai kuandikia ngoma, nishai kuandika nyimbo zimefanya vizuri, nimeandika mimi na wasanii wa Rwemba ni wakubwa, lakini mimi nimetoa kazi yangu, tena wengine niliwaomba kabisa, bro, mdogo wako nimetoa kazi, naomba ushare, lakini mtu akakwambia wewe ushakuona mimi namposti mtu, yani Ushare na mposti mtu. Yaani unajua kumwambia mtu ushe kuona na posti mtu ni yani sio kitu rahisi, kwa sababu mimi sio mtu. Mimi ni nani? Ni mtu ambaye tunafanya kazi kwamba ni familia. Ushaelewa? Yaani utofautisha na mtu ambaye unakutana naye leo na mtu ambaye unafanya naye kazi. Yaani mtu ukishafanya naye kazi mkiwa karibu mnashirikiana mambo mengi, tayari ni familia. Lake, lako, lako, lake na la kwangu mimi hapo lazima liwe lako. Kwa hiyo iliniuma, lakini nikaona ni maisha, kwa sababu ukikaa pia ukitegemea kwamba mtu fulani mpaka anisaidie ndio nitafanikiwa, bro, hautaweza kufanikiwa. Na ukimsaidia mtu unaambiwa usifikirie kwamba namsaidia ili kesho anisaidie.
Siangalie nyuma.
Yani kwamba wewe msaidie, fanya mambo yako na kuna mtu atakusaidia pia wewe. Kwa hiyo nimejifunza hiko, ni safari fupi ambayo kuna kitu kidogo nilichokiona, lakini kuna mengi makubwa nimeambiwa. Na bro, brother zangu Barnaba ameniambia, na watu wengine pia wengi wakubwa wameniambia. Umeona? Kwa hiyo na mimi na imani kwamba mimi nitafanya mziki mzuri, sitoshindana na mtu, lakini nitafanya mashindano ya kufanya kufika mbali zaidi. Yaani mashindano yangu mimi kufanya mziki mzuri uwafikie watu, ila sitofanya eti nafanya mziki eti kwa sababu ya kushindana na mtu fulani. Kwa maana hiyo wewe utafanya mziki wa kushindana, ila sio watu wataupenda. Kwa hiyo mimi hivyo.
Mpaka sasa hivi ni Vanny Boy kawaandikia nyimbo wanamuziki wangapi?
Mimi naandika wasanii tofauti tofauti, lakini
Wakubwa, wanazungumzia wanamuziki wakubwa ambao wanajulikana.
wasanii wanaojulikana ni kama wawili.
Nani na nani?
Kuwataja sasa hiyo inakuwa ni kipengele, kwa sababu nikwambie kitu bro, makubaliano yanakuwa ni tofauti. Ila wewe ukinifuata mimi hapa unataka tufanye kazi, nitakwambia mimi nyimbo nilizoandika, nitakuhakikishia hizi nyimbo nimeandika mimi, tutafanya kazi. Lakini na pia wewe utaona mimi uwezo wangu
Na hizo ngoma ambazo umewaandikia wasanii zilikuwa hit song?
zimefanya vizuri.
Na vipi upande wa malipo? Maana kwa wasanii watu ambao wanaandikiaga nyimbo wasanii wanakuwa wanalalamika sana. Msanii unamwandikia nyimbo lakini upande wa malipo inakuwa hakulipi vile ambavyo inastahili.
Yaani kwa mimi hapo upande wangu nilipata pesa, lakini unajua nikwambie kitu bro, unapomwandikia msanii nyimbo ama msanii unapomtafuta anahisi kwamba wewe una uhitaji sana na yeye. Kwa hiyo unapofanya kazi yeye yani yeye anavyokuchukulia wewe tofauti wewe unavyomchukulia. Yeye anahisi kwamba wewe una matatizo mengine, hauna majukumu mengine. Umeona?
Ongelea sura ndugu yangu, mimi nataka uonekane vizuri.
Yani hivyo, yani kwa hiyo sasa unakuta mimi kwa upande wangu nimefanya kazi baadhi nililipwa, ambayo hela kidogo ilinisaidia kwa mambo mengine, na kuna kazi nyingine tumefanya tunapewa nauli. Yaani unajua unapewa nauli, unaenda studio, mtu anamaliza, mtu anakukunjia nauli. Lakini ukicheki hiyo project yeye inaenda kumfanyia apate riziki ya familia yake na maisha yake akaenda. Alafu ubaya sasa siku unaweza ukakwama mzee, ukampigia simu au yani akakusaidia lakini hawezi kukusaidia kwa wakati. Yaani tu ni hivyo. Kwa hiyo mabraza pia au ndugu zetu wakubwa ambao mnafanya mziki, na yani sisi kama vijana wenu, wadogo zenu ambao tunaanza, tunahitaji sana support yenu. Na support sio lazima mtu kumfanya labda sijui nini, yani kumtangaza. Au unaweza tu ukakutana na mtu mdogo wako ukamshawishi bwana, ukamshauri kwamba Bamboe, kuna kitu ukifanya kinaweza kikakusaidia, au fanya hivi au hivi. Au pia mtu hata anapokuandikia wimbo mlipe tu, yani mlipe tu vizuri, kwa sababu pia yeye mwenyewe ana mahitaji, unamuuza kwa mkuta mtu kama mimi. Ukinipa hela nzuri naweza nikafanya mambo yangu mengine ikanisaidia pia kwenye promotion ya wimbo wangu na maisha yangu napoishi nafanya nini. Kwa hiyo hivyo yani ukiona bro mnafanya kazi na wasanii wadogo ambao wapo yani machipukizi, wanafurahi kufanya kazi na nyie kwa sababu wanaamini kwamba mimi leo nimefanya kazi na mtu fulani ikaenda ikafanya vizuri, alafu yeye bado hajatoka, ile nyimbo niliandika mimi alafu imefanya vile, kumbe ninao uwezo wa kufanya kitu changu na mimi ikafanyaje, ikafanya vizuri. Kwa hiyo ndio hizo moyo ambao wanaopata, lakini baadaye ikifika baadaye inakuwa kwake inamuuma. Yani kuna wakati tuna mimi nimeandika nyimbo fulani alafu imefanya vizuri, lakini mimi sina kitu. Umeona? Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu, dada zetu, Kaka zetu mlotangulia, mnapofanya kazi na sisi machipukizi wasanii wadogo, muangalie chochote, kama mtu unaweza kumsaidia hata kama sio hela, ukamsaidia tu, hata kumfanyia, ukafanya naye ngoma ambayo unahisi kwamba itaweza kumsogeza, umeona? Au hata akitoa ngoma yake ukamsaidia hapo kumfanyia connection apate promotion nzuri, umeona? Kwa hiyo ni hayo tu bro.
Okay. Turudi kwenye game ya mziki kidogo. Game ya mziki kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, lakini tukizungumzia katika ufanyaji vizuri wa wasanii tunaona kama meneja wake Diamond Platnumz Sallam SK kuna siku aliandika kwamba kuna wanamuziki ambao walikuwa wanaimba zamani lakini wamelitaya, kwa nini wasirudi katika upande wa management? Kwa sababu mameneja wamekuwa wachache sana ambao wanawashika wasanii vizuri kuwafikisha kimataifa. Unadhani ni kweli kwamba katika game yetu ya mziki mameneja wa wanamuziki wengi, yani mameneja ni wachache sana ambao wana uwezo wa kuwafikisha wanamuziki wetu kimataifa?
Mimi nachoamini watu wapo, lakini hao watu pia wanahitaji kufuatwa, kwa sababu wewe unaweza ukawa unafanya nani, unafanya muziki wako mzuri, ndio unataka ufike mbali, yani labda ufanye show nje. Ili ufanye show nje, inawezekana nyimbo yako ikawa imeiti, imefika mbali sana, lakini usipigiwe hata simu moja ya huko ilipofika, kwa sababu unakuwa connection yako wewe ni ndogo. Lakini sasa ukishaona vile, afu kaamini labda kuna mtu fulani nikimfuata ni meneja, nikiongea naye tukakubaliana, kwa sababu muziki ni biashara bro. Tukakubaliana kwamba bwana mimi nina 1 2 3, nyimbo yangu, kwa sababu namba zile unazopata kwenye mitandao, kwenye digital, zinaonyesha pia kwamba sehemu fulani watu walikusikiliza sana, nchi fulani watu walikupenda sana. Kwa hiyo una uwezo pia kuandaa kitu hiyo sehemu ambayo watu walikupenda, umeona? Kwa hiyo ili ufanye hivyo lazima ufanyaje? Uwatafute watu ambao wanajua hivyo vitu. Na hao watu wapo, na hao watu hawezi kukufuata tu hivi hivi, kwa sababu pia wana watu wao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo wao hawana shida sana, ila wewe ukiwa na shida ukiwafuata, sidhani kama wanaweza kukataa, kwa sababu tayari hiyo ni biashara, yeye atapata na utapata. Ni hivyo tu bro.
Kwa hiyo ni swala tu kwenye biashara hapo. Ni mwanamuziki gani ambaye labda Burna Boy anatamani kufanya naye collaboration?
Bro, mimi natamani kufanya na wasanii wengi tu wanafanya vizuri.
Msanii gani labda unahisi kwamba huyu